We all know kwamba sasa hivi huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Eh? Tumeona baadhi ya wasanii wengi sana wa Bongo Flava na wengine wa Bongo Movie tayari wameshajitokeza kwamba wametangaza nia. Mojawapo ni Mwana FA ambaye wiki moja iliyopita kwenye XXL alitangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge mwaka huu, japo hakutuambia ni jimbo gani, lakini kwa comments za wananzengo kwenye IG yake wamempa jimbo la Muheza, akiwemo Mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo ambaye alicomment kwenye page ya mtu mzima Mwana FA, alafu akasema Muheza oye!
Oye!
Na mashabiki wakawa tayari wameshamtunuku hilo jimbo kupitia Instagram, na yeye mwenyewe akawajibu akasema bane, nimeyapokea mawazo yenu na nitayafanyia kazi, asanteni kwa kunichagua kupitia Instagram.
Eh bwana.
Lakini
Oi!
sasa toka FA yatangaze nia ya kugombea ubunge mwaka huu, kuna watu ambao tayari wameshaanza kumuundia zengwe na wanamtumia message za vitisho kwamba bane, wewe inabidi ukaushia, achana na huu mchongo kabisa, fanya mbanga zingine.
Lo.
Zishanitokea sana tu. Nafikiri yani kuna uoga fulani hivi hata siuelewi umetoka wapi, ambapo uoga yani umekuwa mkubwa kiasi kwamba unanipa matumaini kwamba bwana ninachokifanya kuna watu kinawatingisha. Mimi nilishaamua akilini kwangu psychologically niko sawa sawa kabisa na ni vitu ambavyo ninavitegemea. Siamini hivi vitisho. Wakati mwingine unaambiwa bwana usije huku, umeshajaa. Sasa unajua nani na nani wanaenda kugombea mpaka mimi siwezi kuja, ama kauli nyingi. Yani kuna vitu vya uongo, ujamaa amegawa pesa huku, amefanya nini, kama hivyo, na yuko huko sasa hivi, mimi niko hapa hapa, umeona. Na naamini yani vyote vilivyotokea sijaona hata moja ya 10 ya mziki mzima ambao nitaenda kukutana nao. So nimejiandaa, vimetokea, vinatokea na vitaendelea kutokea. Lakini kwa hivyo ukiona kwamba bana kuna shida shida kama hizo, ujue unafanya kitu ambacho kimeshtua, kinaonekana kinaweza kuwa na effect.
Wanazengo wachelewi, wanamtumia vitisho tayari.
Hawana muda.